Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata.
Kifo cha tajiri wa Super Sami, mke mdogo amfichua muuaji. Basi mapya yameibuka kufuatia kifo cha mfanyabiashara ambaye ni tajiri wa basi la kampuni ya Super Sami, Samson Joshua maarufu kama Super Sami, mkazi wa Magu, Mwanza, baada ya wake zake kufunguka na kueleza ya moyoni kuhusu tukio hilo la kusikitisha, huku mkewe mdogo akimfichua aliyemuhisi kuwa ni muuaji. Basi mfanyabiashara huyo alipotea katika mazingira ya kutatanisha kwa siku kadhaa kabla ya mwili wake kuonekana katika mto Ndabaka wilayani Bunda mkoani Mwanza akiwa amefungwa kwenye kiroba na kuharibika vibaya. Basi kamanda wa polisi mkoani Mara Jafari Mohamed alieleza kuwa hadi mwisho wa wiki iliyopita jeshi la polisi lilikuwa limewashikilia watu wanne kutokana na upelelezi uliofanyika, lakini pia walisema kuwa mwili huo ulikutwa na baadhi ya wananchi waliokuwa mtoni hapo, ambapo ililazimika kutoa taarifa polisi. Kwa nyakati tofauti, wake wa marehemu walizungumza na kutoa maoni yao huku wakieleza mambo wanayoamini kuwa yanaweza kuchangia kifo cha mume wao. Basi mke mdogo naye Josephine, ambaye ni mke wa pili wa marehemu, mbali na kueleza masikitiko yake kufuatia kifo hicho, alitumia muda mwingi kueleza jinsi mumeo huyo alivyoondoka nyumbani hapo na kupotelea kusikojulikana. Alisema kuwa siku ya tukio mumewe aliondokea kwake na kwenda safari zake za kawaida, ingawa hakumueleza anakwenda wapi. Hakuondoka na chochote. Sikuwa na wasiwasi kwa maana alikuwa anapatikana tu kwenye simu yake, alisema na kuendelea. Lakini cha kushangaza, siku hiyo hakurudi. Kesho yake simu yake ikaanza kutopatikana. Nikaanza kuwaeleza wenzangu kuhusu jambo hilo, lakini wao walinishauri kuwa tusubiri, huenda amesafiri nje ya nchi, Kenya, Burundi, na atarudi. Alisema kuwa kadri siku zilivyokuwa zinasonga ndivyo alivyozidi kuwa na shaka kuhusu usalama wa mumewe huyo. Rafiki zake walikusanyika nyumbani na kukubaliana na kuanza kumtafuta kwa nguvu zote. Wakaanza kutoa taarifa polisi na kwa ndugu wengine, lakini hawakupatikana kokote, alisema na kuendelea. Baadaye tukaja kusikia taarifa ya kupatikana kwa gari lake kule Serengeti, lakini yeye akiwa hayumo, na ndipo baadaye tukasikia kuwa mwili wake umeokotwa mtoni ukiwa umefungwa kwenye viroba. Kwa kweli binadamu wabaya na inauma sana. Mke wa kwanza aliyejitambulisha kwa jina la Lilian Limbe alitumia muda mwingi kueleza masikitiko yake juu ya maisha baada ya kuondokewa na mumewe huyo, huku akiomba serikali isaidie kupatikana kwa wauaji hao ili haki itendeke. Alisema kuwa kifo cha mumewe ni pigo kubwa kwake na familia kwa ujumla, kimempa changamoto mpya juu ya namna ya kulea familia hiyo, hususani kuwasomesha watoto watatu aliachiwa na mumewe na kuwapatia matumizi mengine. Kifo cha mume wangu kimeniachia changamoto kubwa na kulea watoto. Ninaiomba polisi isaidie kupatikana kwa wauaji hao ili haki itendeke na serikali kuona namna ya kunisaidia kulea watoto watatu nilioachiwa, hususani katika swala la malipo ya ada ya shule na fedha za kujikimu, alisema mjane huyo. Alipoulizwa anaweza kulihusisha tukio hilo na jambo gani, Josephine alisema kuwa anamuhisi mtu mmoja aliyewahi kufika nyumbani kwao na mkewe na kujitambulisha kwake na mumewe kama rafiki yake. Alisema mtu huyo amekuwa akija nyumbani mara kadhaa na kulala na mkewe. Siku moja wakati mume wangu akiwa hayupo, mtu huyo akaja na mkewe na kunieleza kuwa wametoka safarini Dar es Salaam wakalala nyumbani na kuondoka siku iliyofuata. Alisema kuwa mume wake aliporudi alimueleza kuwa yule rafiki yake ambaye sasa anafahamika pale nyumbani kama anko alifika na mkewe wakalala.
Lakini mume wangu alionekana kutopenda jambo hilo, alisema na kuongeza kwamba sitaki kusikia tena kwamba huyu jamaa anakuja hapa. Ni mtu ambaye simpendi kwa sababu aliwahi kuniuzia gari nikamlipa fedha yake yote, lakini baadaye alinigeuka kuwa sijamlipa, na swala hilo lilifika hata polisi. Kimsingi sitaki aje tena, sio mtu mzuri kwangu, namdai fedha zangu nyingi sana, lakini hataki kunilipa, na kibaya zaidi ananifuatilia. Josephine alisema kuwa tangu wakati huo hajamuona tena yule jamaa nyumbani hapo hadi mauti ilipomkuta mumeo. Nilipoulizwa leo ninawaza nini kuhusu kifo hicho, ninachoweza kusema ni kwamba kwa mdomo wake mume wangu aliwahi kunionya kuhusu rafiki yake huyo, alisema mwanamama huyo akiangua kilio. Lakini polisi wanasemaje? Mfanyabiashara huyo alidaiwa kutoweka nyumbani kwake eneo la Mwananchi Buzuruga, kata ya Mahina, wilayani Nyamagana, mkoani Mwanza, Februari 27 mwaka huu. Wakati anaondoka nyumbani kwake alikuwa na gari yake aina ya Nissan Patrol yenye namba ya usajili T323 BSF. Gari hilo lilipatikana Machi 9 mwaka huu, lilikuwa limeteketezwa kwa moto katika eneo la hifadhi ya taifa ya Serengeti. Pembeni mwa gari hilo kulikuwa na panga na kiberiti ambalo vinasemekana viliwekwa na wahusika wa uhalifu huo. Awali Kamanda Mohamed alisema kuwa baada ya polisi kubaini mwili huo, kwa kuwa kulikuwa na taarifa za ndugu wa jamaa huyo kumtafuta, jeshi hilo liliwasiliana nao kuja kumtambua. Waliweza kumtambua kuwa ni ndugu yao. Kamanda huyo alitoa wito kwa wananchi kushirikiana na polisi katika upelelezi unaoendelea ili kubaini waliohusika katika kifo hicho na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola ili haki itendeke. Basi hiyo ndio habari kamili kuhusu kifo cha tajiri wa Super Sami, ambapo mke mdogo pia aliweza kumfichua muuaji wa mume wake huyo. Basi hizi ni habari tu za moto moto. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii. Lakini pia kama unatumia Twitter, tukishare mashabiki wetu wa Tricod Skills pamoja na mashabiki wa Twitter kwenye akaunti yako inakuwa vizuri sana. Basi hii ni Tricod Skills na hizi ni habari za moto moto.